Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii imekanusha kuhusu uwepo wa picha zinazomwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwa katika maeneo mbalimbali ya vivutio vya utalii na kwamba sio rasmi na hazina uhusiano wowote na wizara hiyo. Idara ya Elimu Mbadala na Watu Wazima visiwani Zanzibar imeendelea kutekeleza mpango wa programu ya kuwarejesha shule watoto wote waliotoroka na waliokosa elimu ya msingi ili kujiunga na madarasa ya watu wazima, lengo likiwa ni kuondokana na changamoto ya kutojua kusoma na kuandika. Na habari za mataifa mbalimbali. Kundi la kwanza la wapinzani kadhaa wa rais wa Guinea aliondolewa madarakani Alpha Conde waliokuwa wakizuiliwa katika gereza la raia huko Conakry wameachiwa huru. Habari kamili. Tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni David Rwekiza Rwenyagira. Dodoma. Wizara ya Maliasili na Utalii imekanusha kuhusu kuwepo kwa picha zikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa katika maeneo mbalimbali ya vivutio vya utalii na kwamba sio rasmi na hazina uhusiano wowote na wizara hiyo. Taarifa iliyotolewa na wizara hiyo imeeleza juu ya uwepo wa picha hizo zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa na ujumbe wa Tembelea Tanzania, BT Branding Tanzania. Aidha, wizara hiyo imetoa onyo kali na kuwataka watengenezaji na wasambazaji wa picha hizo kuacha mara moja. Zanzibar. Idara ya Elimu Mbadala na Watu Wazima visiwani Zanzibar imeendelea na utekelezaji wa programu ya kuwarejesha shule watoto wote waliotoroka na waliokosa elimu ya msingi ili kujiunga na madarasa ya watu wazima, lengo likiwa ni kuondokana na changamoto ya kutojua kusoma na kuandika. Akitoa takwimu kwenye kilele cha maadhimisho ya wiki ya elimu ya watu wazima visiwani humo, afisa mdhamini wa wizara hiyo Mohamed Nasor Salim amesema Zanzibar kuna idadi kubwa ya vijana walio nje ya shule, ambapo zaidi ya vijana 35,720 wenye umri wa miaka 7 hadi 14 hawasomi na kwamba jitihada mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa ili kuwarejesha shuleni.
Kwa hakika hawa ni watoto wengi. Kitakwimu, watoto hawa wapo kila wilaya, lakini kwa bahati mbaya wilaya yetu ya Micheweni wapo watoto 7,000 walio nje ya madarasa, ikiongozwa na wilaya nyingine za Wete, Chake Chake na Mkoani. Kila moja kati ya wilaya hizo ina watoto 4,000, ukiacha wilaya Chake Chake watoto 3,000.
Mkurugenzi wa idara ya elimu mbadala na watu wazima Mashavu Ahmad Faki amesema hali ya elimu kimasomo visiwani humo inaendelea kuimarika.
Kwa juhudi kubwa kabisa inayofanywa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, hali ya kisomo Zanzibar imeimarika sana. Kwa mujibu wa mtakwimu mkuu wa Zanzibar, ametoa ripoti ya 2019-2020 na inaonyesha kwamba katika kisomo tumefikia asilimia 87.4.
Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Salum Baruku Khatibu, kwa niaba ya waziri wa elimu, katumia fursa hiyo kuwahimiza vijana kujiunga na madarasa ya kisomo cha watu wazima ili kuweza kujiendeleza na kufikia maendeleo yao na malengo yao ikiwemo kujua kusoma na kuandika.
Elimu ndugu zangu haina mwisho. Bado natoa wito tuendelee kujielimisha, tuendelee kujiunga na madarasa ya kisomo ili kuona kwamba maendeleo endelevu yanapatikana, kwa sababu elimu ndiyo mkombozi wa taifa letu, lakini elimu ndio mkombozi wa familia, na elimu ndiyo ambayo itakutoa wewe pale ulipo na kupeleka pale ambapo unapahitaji.
Kauli mbiu ya mwaka huu imebebwa na ujumbe usemao kisomo chenye manufaa kizingatie uwiano wa matumizi ya kidijitali, ambao inatoa fursa ya kuangalia upya namna ya kuendeleza stadi za masomo. Tabora. Wakati wanafunzi wa darasa la 7 nchini Kote wakiendelea na mtihani yao ya kuhitimu elimu ya msingi, mkuu wa wilaya ya Igunga mkoani Tabora Sauda Mtondoo amewaagiza madiwani kuanza mapema mchakato wa kushirikiana na serikali wa kutatua changamoto za upungufu wa madarasa na madawati katika shule ya sekondari ambao umekuwa ukijitokeza baada ya wanafunzi kuanza masomo. Akizungumza katika baraza la madiwani wilayani Igunga mkoani Tabora, mkuu wa wilaya Sauda Mtondoo amesema kwamba wakati wanafunzi wakiendelea na mitihani yao ya kumaliza elimu ya msingi katika kipindi ambacho wanakuwa wakisubiri matokeo yao, kuna umuhimu mkubwa wa kuanza kufanyika kwa tathmini ya upungufu wa madarasa na madawati ili kuendelea kuondolea kuepusha usumbufu wanafunzi ambao wamekuwa wakijitokeza na kukosa sehemu za kukaa. Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amewatahadharisha wakaazi wa mkoa huo dhidi ya matapeli wanaodai kupangisha watu nyumba katika eneo la makazi ya Magomeni Kota lililopo katika wilaya ya Kinondoni mkoani hapa. RC Makalla ametoa tahadhari hiyo wakati wa ziara yake katika kota hizo ambazo zipo katika hatua za mwisho za kukamilika kabla ya kaya 644 hawajaanza kuhamia. Hata hivyo, amesema utaratibu maalum utawekwa wa kuwatambua kwa usahihi wakazi hao ili wahamie rasmi na kila mmoja apate nafasi katika makazi hayo bila ya kuingiliwa na watu wasiohusika na kota hizo. Mbeya. Mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA imesema imebaini mbinu ambazo zimekuwa zikitumika na baadhi ya wafanyabiashara katika kukwepa kodi hapa nchini. Akizungumza katika semina ya kuwajengea uwezo waandishi wa habari mkoani Mbeya, mkurugenzi wa huduma ya elimu kwa mlipa kodi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Richard Kayombo amesema kumekuwa na mbinu kubwa tatu ambazo hutumiwa na wafanyabiashara kukwepa kodi, ikiwemo ya kuandika kiasi pungufu katika risiti. Kayombo amesema mbinu hizo zimekuwa zikitumiwa na wafanyabiashara ambao wanatumia mashine katika kutoa risiti, kitu ambacho hupelekea serikali kukosa mapato kutokana na wafanyabiashara hao kukadiriwa kodi kidogo kulingana na mauzo yao. Manyara. Changamoto ya ukosefu wa maji iliyodumu kwa muda mrefu katika kijiji cha Rambo kiliopo kata ya Maskata wilaya ya Hanang mkoani Manyara umekwenda kukoma baada ya mkuu wa wilaya hiyo kuungana na wananchi katika kijiji hicho kuchimba mifereji kwa ajili ya kupitisha bomba la maji zitakazopelekea katika kijiji hicho na kijiji cha jirani ili kurahisisha upatikanaji wa maji katika eneo hilo. Akizungumza na Wasafi Habari, wanakijiji wa eneo hilo wameshukuru mkuu wa wilaya hiyo Janet Mayanja kwa kuamua kuungana nao kwa ajili ya kuhakikisha maji yanapatikana ndani ya muda mfupi katika kijiji hicho. Mradi wa usambazaji maji katika kijijini hapo ulisimama kwa muda wa miaka 7, jambo ambalo linaonekana kuwa liliwavunja moyo na kwamba DC Janet Mayanja akatumia nafasi hiyo kusema kwamba zoezi la usambazaji wa maji katika eneo hilo lipo chini ya RUWASA na kumtaka mkandarasi ahakikishe kwamba ndani ya miezi 4 kijiji hicho kiwe kimepata maji. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM. Zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Conakry. Kundi la kwanza la wapinzani kadhaa wa rais wa Guinea aliyeondolewa madarakani Alpha Conde walikuwa wakizuiliwa katika gereza la raia huko Conakry wameachiwa huru. Wanasiasa hao walioachiwa huru ni pamoja na Abdoulaye Bahi, Atiene Sorokopogi, Ismael Konde, Kaneko Bongal Haba, huyu msemaji wa muungano wa ANAD ambao unajumuisha vyama zaidi ya 50 vilivyomuunga mkono mwanasiasa wa upinzani Cellou Dalein Diallo, pamoja na Fonek Maga ambaye alikuwa hospitali kwa matibabu. Bogolani Kameo Haba ambaye ni msemaji wa muungano wa ANAD anajumuisha vyama vya kisiasa zaidi ya 50, mashirika ya kiraia na yale yasiyokuwa ya kiserikali ambayo yanamuunga mkono kiongozi wa chama kikuu cha upinzani dhidi ya utawala wa rais wa zamani wa Alpha Conde. Yeye ni mmoja ya wafungwa wa kwanza kuachiliwa jana usiku. Na Kabul. Naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa katika masuala ya kibinadamu Martin Griffith amesema kwamba nusu ya wananchi wa Afghanistani wanahitaji misaada ya kibinadamu. Martin Griffith anasema kuwa ili mashirika ya utoaji wa misaada nchini Afghanistan yaweze kuendelea na shughuli zao kama kawaida, yanahitaji dhamana ya hakikisho kutoka kwa wanamgambo wa Taliban. Naibu Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa katika masuala ya kibinadamu ameeleza kwamba wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa wanapaswa kuwa na uhuru kamili katika shughuli zao za kuwafikia kwa wepesi raia wanaohitaji misaada ya kibinadamu katika maeneo mbalimbali ya Afghanistan. Na huu ni mwisho wa habari kutoka Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari ungana nasi itakapofika saa 6 kamili mchana na saa 12 jioni. Mimi ni David Roikiza Runyagira, nikutakie asubuhi njema. Asante.